Gilly Bonny Online TV.
Kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 12 tutakuwa na vijana waandishi wa habari wa kutoka Dar es Salaam, watakaa Arusha kwa mwezi mmoja. Kazi yao ni moja tu, wataenda kila sehemu chafu, watapiga picha dampo kama hili, watapiga picha, alafu wakishamaliza kupiga picha watamtafuta kiongozi wa ile nyumba. Kama wewe ni baba wa hiyo nyumba, kama wewe ndio bosi wa hiyo ofisi, hiyo picha ya uchafu itachukuliwa, itawekwa, alafu na sura yako itawekwa pembeni yake, kwamba huyu baba mnayemuona ndio uchafu wake ndio huu. Alafu mwezi wa 12 tarehe 31 tutawatangaza watu wachafu kuliko wachafu wote duniani watakaokuwa wamepatikana kwenye jiji letu la Arusha na mkoa wetu wa Arusha. Kwa hiyo nimeona ni wataarifu mapema mjue ya kwamba kampeni ya usafi, baada ya kumtangaza msafi namba 1, tarehe 31 tutamtangaza mchafu namba 1. Kwa hiyo kama unaongoza taasisi, jengo lako halijapigwa rangi, ni chafu, kama mbele ya nyumba yako kuna matope, kama wewe ni mama huwa unapika chakula alafu unachukua yale maji maukoko yale unamwaga barabarani, utapigwa picha ule ukoko, tutabandika sura yako na ule ukoko wako. Ni mara kumi watu wakujue wewe ni nani. Acha mambo ya kuvaa tai, ya kuvaa suti, ya kutafuta gauni nzuri, ya kuweka wigi, lakini kumbe wewe ni mchafu. Kutakuwa na ubaya kwenye hilo jambo. Tutakuwa tumewasaidia tu Watanzania kujua kwamba kumbe wewe sio msafi. Ni hatuwezi kuwa na watu wanakuwa sehemu ya uchafu alafu watu wote tunaonekana watu gani? Kwa kila mtu atabeba mzigo wake. Kwa hiyo tarehe 1 mpaka tarehe 31 itakuwa ni zoezi, wanapita tu, kazi yao kama ni jengo lako wanapiga picha, kama linavuja wanapiga picha. Wakishamaliza wanafuatilia mwenye hili jengo ni nani, wakishaona ni fulani wanachukua picha yako wanaibandika pale, jengo hili la huyu mtu. Sidhani kama hapo tumefanya ubaya, si ndio? Kwa wale ambao hatutaki kupigwa picha maeneo yetu machafu, dawa ni rahisi tu, ondoa uchafu mbele yako. Wenye maduka, kama una duka lako na hilo duka unajua kabisa mbele yake kuna uchafu, wengine wameacha nyasi kama vile za mbegu, yaani unakuta sehemu ameweka vinyasi vimebaki vimejirundika tu sehemu, nyasi hizo zitoe. Tunataka sisi tuwe wasafi kama ambavyo rais wetu alivyo msafi. Kwa hiyo niombe tena na tena, hakikisheni kila mmoja ameweka maeneo yake kwa hiyo utapigwa picha ya eneo lako. Nimesema kama dampo hili, kama hili mstahiki meya unapigwa nalo, alafu pembeni kuna sura yako. Jamani, mnayemuona huyo ndio huyo. Shida yetu sisi ni moja tu, tuwatambulishe watu tabia zetu, tuwaonyeshe tabia zetu ya kwamba kumbe sisi ni wachafu, ila watu tuna haki kuwa ni wasafi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeokoka. Lakini la pili, SUMA JKT nimeambiwa na mstahiki meya pamoja na mkuu wa wilaya wamewapa tenda kufanya usafi katika jiji la Arusha. Hawa watu wakija kwenye eneo lako wakakuta wewe unatupa taka au unatupa nailoni, badala ya kuweka sehemu sahihi unaweka sehemu tofauti, watakachokifanya watakukamata na faini wameniambia ni milioni hiyo, faini milioni hiyo. Sasa hebu waza ndugu yangu, kwa nini ulipe faini ya milioni 1 kwa kutupa kopo la maji la 500? Utakuwa ni uzembe wa hali ya juu sana. Kwa naombeni msitupe taka ovyo. Hakikisheni taka inawekwa sehemu sahihi. Usipotii sheria kwa mujibu wa sheria ya jiji, watakukamata, utalipishwa milioni ngapi? Kwa nini tuingie kwenye ugomvi kwa jambo tunaloweza? Kama kopo lako tunza, weka sehemu inayostahili. Kama ni mfuko wako tunza, weka sehemu inayo.
Na tukisema tayari JKT SUA wameshaanza kazi. Kwa hiyo ukikamatwa usilaumu. Mimi nimekutaarifu mapema ili uepuke adha na ghasia inayotokana na kutupa taka ovyo. Jambo la mwisho, tunaenda kesho kufanya uchaguzi. Ninawasihi sana, jitokezeni kwa wingi mkawachague viongozi wa serikali za mitaa. Kwa wale ambao tuko na vijiji, twendeni tukawapigie kura wenye viti wetu wa vijiji. Kwa wale wenye vitongoji, twendeni tukapige kura kwa watu wetu wenye vitongoji. Na msipige kura tu kwa mwenyekiti, ana wajumbe wake. Kwa hiyo kachagueni mwenyekiti na wajumbe wake ili tutengeneze serikali imara itakayotusaidia kuboresha mazingira yetu, kuhakikisha maeneo yetu hayauzwi ovyo, lakini wakati huo huo tuwe na ulinzi na usalama katika mitaa yetu. Tukishamaliza kupiga kura, tukatafuteni pesa. Achana na tabia ya kupiga kura unasema tunalinda. Unalinda nini? Kuna wakala analipwa hela kwa ajili ya kulinda. Wewe unalipwa shilingi ngapi kulinda? Wakala wa chama kilichoweka mgombea analipwa posho yake kwa kulinda nini? Kura. Wewe unalipwa shilingi ngapi? Unapoteza muda wako kulinda. Wewe maliza kupiga kura, njoo utafute pesa. Tumeelewana ndugu zangu? Arusha hatuna muda wa kupoteza, tuna muda wa kutafuta nini? Pesa. Sisi tuhakikishe tumechagua kiongozi tunayemtaka. Baada ya pale tuziachie mamlaka husika, twende tukapige kazi kutafuta pesa. Baada ya kusema hayo, tunaendelea kupita kwenye maeneo mbalimbali, lakini lengo letu tukihamasisha usafi, tukiwasihi wananchi tupambane na uchafu. Tumepata upendeleo mkubwa mno wa kuwa na wageni wa kimataifa kila mara katika mkoa wetu. Kwa mfano, rais wetu anatuletea wageni, analeta marais wa 8 watakuwepo hapa Arusha, hoteli zitajaa, gesti zitajaa, watu watauza vyakula, vituo vya mafuta vitauza mafuta, wenye mabaa watapata wateja. Hiyo pesa inazunguka inarudi, mwisho wa siku inakukuta na wewe unayejenga nyumba yako unapata pesa ya kwenda kununua simenti. Hiyo pesa inazunguka inamkuta muuza mchicha, naye anauza mchicha wake kwa sababu kuna mtu kapata nini? Pesa. Inazunguka inamkuta mtu wa bodaboda, naye anapata abiria, anaingiza nini? Pesa. Kwa kuwa Daktari Samia ametutengenezea mazingira bora ya kuletea wageni kila mara, ninawasihi tena tuilinde amani ya mkoa wetu, kwa kuwa amani ndio mtaji namba moja wa taifa lolote lile, kama ilivyokuwa afya mtaji namba moja wa binadamu yoyote ile. Kungekuwa hakuna amani, hakuna mgeni anaweza kukubali kuja kwenye mkoa wetu. Kungekuwa kuna amani, hata kama tungevaa vivutio vingapi wasingekuja. Hakuna mtu anayeenda sehemu anayeogopa kufa. Kwa hiyo niombe na kuwasihi tuhakikishe ya kwamba amani ni kipaumbele namba. Vijana wa mkoa wa Arusha na wananchi wa mkoa wa Arusha tujikite kwenye kutafuta pesa huku tukitunza na kuilinda amani yetu. Nawatakia kila la heri, uchaguzi mwema, twendeni tukawachague viongozi wetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.